Kozi ni mtu ambaye niliathiriwa pia na kifo cha Ruge.
Marehemu RIP.
Ya pakubwa sana, Mungu ailaze mahala pema roho yake.
Talking about Ruge Mutahaba RIP, alikuwa ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa anakupa sana support.
Yep.
Nazungumzia back in the days kwenye mchongo wa shows ile kubwa ambazo zilikuwa zinafanyika mikoani, ilikuwa ikifika time watu wanakuja kanda ya ziwa, ilibidi wamcheki kwanza Nkunda Star.
Yep.
Amekaa position gani ili sisi kuweza kudili naye, au sio?
Yep. Kwa hiyo
Baada ya pale ni kama simu zimekuwa haziiti tena mpaka sasa hivi.
sasa ndo ninaweza nikakwambia kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba kuna vitu ambavyo vilitokea hapo katikati ambavyo vilikuwa viko kwenye mipango mizuri, lakini vikawa vimekomea njiani kutokana na baadhi ya watu kuweza kuondoka. Sijui unanielewa?
Yeah, akiwemo marehemu Ruge.
Yep. Akiwepo marehemu Ruge, sababu Ruge alikuwa na mipango mingi na mimi, na alikuwa amepanga anifikishe mbali zaidi, kwa sababu yeye alikuwa ananiona kwa jicho lingine. Sijui unanipata? Na alimeshawahi kuniambia mara kadhaa, "Nkunda, hivi unajua kama wewe ni pesa?" Sijui unanipata? Mimi nakuona sehemu, lakini nahitaji ujiposition, ujiweke kwenye position ambayo mimi na wewe kuondoka na wewe inakuwa ni rahisi. Na nakumbuka kilikuwa ni kipindi ambacho pia marehemu Rais Magufuli alikuwa bado yupo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo baada ya kumaliza nadhani tamasha lake 2019, 2019 18, yep, aliweza kuniita tukakaa kikao. Ilikuwa kama saa 10 usiku. Tukakaa kikao, kaniambia, "Bwana Nkunda, mimi moja mbili tatu, nimekuona kwa muda mrefu na hizi opportunity ninazokupatia ni kwa sababu nahitaji bado kukuona zaidi." Sijui umeelewa?
Yeah.
Kwa mimi ninachokihitaji, turudi mjini tufanye kazi kama albamu. Umenipata? Baada ya kufanya albamu, mimi nitaomba appointment kwa mzee, ambapo kipindi hicho mzee alikuwa ni Magu. Sijui umenipata? Mimi nitaomba appointment kwa mzee, then mimi mzee ni mshawishi awekeze kwako, mimi nikupeleke.
JPM. Okay.
Hiyo ilikuwa ni noma. Tumerudi, hatukukaa muda mrefu, akaanza kuugua. Baada ya hapo mimi nimekuwa nimeshaanza mazoezi THT, sababu aliniambia nianze mazoezi ya sauti. Alikuwa anataka niimbe kwa Kisukuma, sio ni rap, niimbe. Kwa hiyo alinianzisha mazoezi pale, nilikuwa nalipwa, naenda nalipwa, go and return fresh.
Yaani ilikuwa official yani.
Yeah, sio umeelewa? Baada ya hapo kuzidiwa na nini, mambo yakawa yeah.
Ndivyo sivyo.
Na pia watu ambao walikuwa wamewaachia huo mchongo wa usimamie, na wao pia wakawa wameishiwa nguvu. Sio umenipata?
Yeah.
Lakini pia sikukata tamaa. Nikasema kwani lengo la Ruge ilikuwa ni nini? Ni kukutana na nani?
Na mzee, yeah.
Na mzee. Sasa mimi ngoja ni fight nikutane na mzee. Ndo kipindi kile ukaniona kwenye kampeni.
Yeah.
Sio umeelewa?
Yeah.
Nilifight nikakutana naye, na ilikuwa ni kwamba tukimaliza kampeni tukae chini nimuelezee mimi nataka nini. Sio unaelewa? Kwa kabla hatujakaa, hatujapata nafasi ya kukaa, mzee naye akazidiwa.
No. Noma.
Sijui unaelewa? Michongo yote alikuwa anaifanya HUMPHREY Polepole kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongea naye na yeye ndo alikuwa anampa maelekezo yangu. Mimi mpaka yeah, na alikuwa anamsisitiza sana HUMPHREY, huyo dogo muangalie sana.
Ana faili lako yani.
Kwa hakikisha unampa nafasi. Nakumbuka tulikuwa wasanii si chini ya 300, 200 na kitu. Lakini walipunguzwa wasanii mpaka 130 na bado nikawepo. Kwa agizo mimi nilishangaa, lakini kumbe agizo lilikuwa limetoka juu kwamba huyo dogo hakikisha amepata nafasi kwa sababu nataka nimuone zaidi.
Juu.
Sio umeelewa? Ilikuwa hivyo. Hivyo vitu vilinivunja moyo of course kama binadamu. Alafu ukiangalia no backup, sio umeelewa?
Yeah.
Hakuna mtu atakayetokea kama Ruge. Hilo halipingiki no matter what.
Na tangu hapo hakuwahi kukutana na mtu ambaye alikuwa na vision at least ilikuwa inaendana na ya marehemu Ruge?
At least mkaingia kazini mkafanya nini? Mlikuwa na ndoto ya kutengeneza album, ulifanikiwa kwa kiasi gani?
Mtu ambaye nilikuwa namuona anaweza akasimama kwenye nafasi ya Ruge ni Maximilian Warioba. Maximilian Warioba ni mtu ambaye ninaamini angeweza kunifikisha pale nilipokuwa nataka mimi. Sio, unaelewa?
Yeah.
Lakini nilimkuta tayari ana vidonda wakati huo. Msanii wake ndo katoka na nini na mambo kama hayo na vitu ambavyo tulivisikia kutokana na msanii wake. Kwa hiyo alikuwa ameshakatishwa tamaa kuweza kusapoti sanaa Yeah.
watu wengine, yeah.
Lakini alichosema tu ni kwamba mimi nimependa wimbo wako, then nitasapoti wimbo wako, video na nini, mambo mengine utaendelea wewe. Lakini mimi siwezi kusimamia tena msanii. Lakini siku yoyote, saa yoyote, mimi hata nikiwa wapi, nitamtafuta Maximilian, nitamlipa na nitafanya naye kazi.
Ai.